Mimi nakuaje huku? Ndo baadaye naanza kusikia chaka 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 chaka. Nikaona hao watakuwa wanafukua. Nikaanza kupata yale matumaini, lakini brother, hapo hewa ishaniishia kabisa. Umeona? Wamefukua, baadaye nikaanza kusikia fukua haraka, fukua haraka. Wanahamasishana, wamefukua, wamefukua. Umeona? Walivyofunua ule mfuniko, bwana, nilikurupuka mule ndani. Nilitoka nikaenda kukaa peke yangu, natetemeka na jasho. Umeona? Nimetulia. Umeona? Kutokana na kwamba tukio tulilolifanya gumu, hata wao hawakunifuata kwa muda huo, wakaniacha tu wakatulia. Baadaye walivyoniona sasa nimekaa sawa, ile kwamba mwili umerelax, wakanifuata, vipi? Nikamwambia safi, shwari shwari, uko poa? Niko poa. Hapo kuna Alinjenje, kuna Saidi Mchinga, kuna Salumpazi, ambaye wengi wanamfahamu kama Mifupa wa Kazamoyo. Umeona? Na wasanii wengine. Ile ndo ilikuwa crew, yani ule ndo uongozi. Shwari shwari, unajisikiaje? Nikamwambia niko poa, tuendeleeni kushuti. Tukaendelea kushuti. Tulivyomaliza ile sini kushuti, mimi nikamchukua Alinjenje ambaye ndo alikuwa director. Nikamwambia brother, usizikwe. Alinjenje akaniangalia, nikamwambia kaka, usizikwe. Kutokana na kwamba tunaaminiana na tunapendana, hakuniuliza kwa nini. Kwa sababu katika ile filamu tulikuwa tunazikwa watu wanne. Kwa hiyo yeye hakuniuliza kwa nini. Kaendelea. Hilo swali la kwamba brother, kwa nini uliniambia nisizikwe, alikuja kuniuliza siku 5 mbele, yani tushamaliza kushuti. Ananiuliza, hivi kaka, kwa nini pale ulisema tusizikwe, tuigize tu wengine kama tunazikwa? Ndio nikamuelezea kile nilicho ki experience kule. Akasema, kaka, mimi si ningekufa. Nikamwambia mbona mimi sijafa? Akasema, kaka, mimi mwoga sana. Kwa hali hiyo mimi ningekufa. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kiukweli sitakuja kukisahau katika career nzima ya uigizaji. Labda kama itakuja kutokea nimepata sini ngumu kuliko hiyo. Japokuwa sidhani kama kuna sini ngumu zaidi ya kuzikwa. Yeah.
Kwa upande wewe nani ya kuzikwa Njenje?
Tuliigiza tu kuwazika. Yaani kwamba anaingia kwenye jeneza, linafunikwa, linafunuliwa, anatoka, tunalitia kwenye kaburi, tunamwaga mchanga kama wanavyofanya wengine.
Kuna baadhi ya maneno huwa anasema, mimi before nilikuwa nasikia sikiaga tu, nasema kwamba ukiingia kwenye geneza si yani ukiingia kwenye geneza ukizikwa unaashiria chochote cha kufa. Mara nyingi kuna mifano kwa anatoaga baadhi ya wasanii walikufaga baada ya kuigiza hivyo. Wewe kwa upande wako hii hapo baada ya kuigiza hapo haikuwa na changamoto kwako labda kujisikia vibaya, labda unapoumwa unasema au ndo nakufa au vipi? Hakuwa na changamoto baada ya kuigiza hivyo?
Hapana, kiukweli kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kitu kimoja. Tangu nimemaliza kufanya ile kazi sikupata msukosuko wowote ule wa kiafya, hata wa kiakili. Yaani sikupata. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na nishafanya tena filamu mbili zaidi ya hiyo za kuingia kwenye jeneza, lakini sio kuzikwa, yani kuingia kwenye jeneza. Kwa hiyo imefikia hatua mimi siogopi, najua miiko yake. Hii siri ya kambi siwezi kutoa.
Tupewe bwana kidogo, tunaweza kutupata tetesi kwamba unatakiwa ufanye hivi na hivi, lakini vile main point usitupe, lakini katudosea kwamba ilikuwa hivi na hivi. Au haiwezekani?
Ni vitu vya kawaida vya kiimani tu, lakini sio kwamba kuna vitu inatakiwa uvifanye, vya kiimani.
Unaweza kutuambia?
Cha kwanza naona umekazia sana, nisije nikaonekana au jamaa Freemason au mchawi. Cha kwanza ambacho inatakiwa kwanza wewe uamini unachokifanya, na pia uamini watu ambao upo nao kwamba hawa hawawezi kunitakia mabaya. Si umenielewa? Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana ya kuweza kufanikisha kitu kama hicho. Cha pili na cha msingi kabisa, yani kwa mtu yeyote ambaye atakutana na sini ya kuingia kwenye jeneza, ahakikishe lile jeneza halijatumika. Si unanielewa? Yani jeneza ambalo halijawahi kubeba maiti, kwa sababu maiti ana jasho lake tofauti na binadamu aliye hai. Kwa hiyo Ukichanganya lile jasho chochote kinaweza kukukuta. Kwa hiyo thibitisha kabisa hili jeneza bwana halijawahi kubeba maiti. Kwa hiyo hata sisi tulitengeneza majeneza yetu wenyewe haya mawili.
Mkwenda kununua dukani au kukodisha?
Hatukununua. Tulitengeneza, tulitoa pesa tukanunua mbao, tukampa fundi akachonga jeneza kwa matakwa yetu sisi. Tunataka jeneza la hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo alikupimia,
Ila project zingine nilizofanya tulikwenda sehemu ambayo wanatengeneza majeneza, yani kwenye hizi factor za furniture. Umeona, tulikwenda pale. Kwa hiyo tulichukua jeneza ambalo tuna uhakika kwamba, na tulimwambia bwana, si shida yetu bwana, tunaigiza kwamba huyu amekufa, kwa hiyo tunahitaji jeneza jipya. Umeona, akatuambia lile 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 lile, chagueni. Akachagua jeneza ambalo wote tulikuwa tuna imani kwamba yeye ashatuambia kwamba ni jipya, na of course wale ujue wanauza majeneza hawakodishi. Kwa hiyo ni hivyo tu
wewe ulipimwa kabisa kipimo cha jeneza, wakakuchongea jeneza kipimo chako, na kaburi pia lilipimwa size yako.
kabisa kabisa. Makaburi yote kipimo ni kimoja ya mtu mzima.
Ni kimoja hivi.
Umeona? Kwa hiyo kuhusiana na jeneza nilipimwa urefu, wakapima kifua, upana, umeona, likachongwa.
Kwa mpaka sasa hivi hapo ulipo unajua kabisa kipimo cha jeneza lako mzee.
Hapo nilikuwa mdogo bwana. Hapo tunazungumzia miaka 10 iliyopita ama 11.
Poa poa. Na sawa, katika safari yako ya uigizaji kuna changamoto nyingine ambazo ushawahi kupitia? Kwa sababu tunaamini sanaa sasa hivi kuna mambo mawili, either umshike Mungu sana au either uingie sehemu fulani fulani uko pengine, kwa maana kwamba Freemason ama katika mazingira ya kichawi ili uweze kufanikiwa. Wewe changamoto gani ambayo ilishawahi kukufanya mpaka ukahisi kwamba ujiingize sehemu fulani ambako sio sahihi labda?
Sijawahi. Kutokana na kwamba toka mwanzo nimekuambia mimi huwa namtanguliza Mungu, namwamini sana Mungu. Si kwamba ni mfanya ibada mzuri, hapana, ila imani yangu inaniambia Mungu yupo, kuna baya, kuna zuri. Kwa hiyo ni swala la mimi kuchagua nikae upande upi, na mimi nimechagua kukaa kwenye upande mwema, japokuwa si mfanya ibada kihivyo, ila ninatambua uwepo wa Mungu na nina hofu naye.
Lakini unatambua kwamba sanaa sasa hivi imekuwa na mambo mengi sana, na baadhi ya wasanii pia hawafanyi sanaa bila kutumia mbinu fulani, kwa maana kwamba imani za kishirikina. Unafahamu hilo?
Nafahamu kila mtu na njia aliyochagua kupita.
Ndio. Isha kutokea labda ukahisi kwamba labda katika kazi zako za sanaa kuna mambo mengine hayaendi kwa sababu wamekupiga pini na nini, lakini unatambua kwamba kwenye sanaa kuna ushirikina ndani yake.
Hapana, hapana. Sio sanaa tu, kila kitu ipo. Kwa hiyo kwenye sanaa ipo, kwenye maisha ya kawaida hiyo ipo.
Wewe unafikiri nini hasa ambacho unafikiri hapa sasa hivi ni msanii na unatamani kufika sehemu fulani? Unafikiri kitu gani ambacho kitakufanya wewe uweze kufika sehemu unapopataka? Kwa mfano ma legendary tukiwazungumzia kina Kanumba, wakina JB, tukiwazungumzia Mariam Kanumba hapa nimzungumzia JB, nikimzungumzia Vincent Kigosi Ray, na unatamani kufika huko. Labda unafikiri kitu gani ambacho unatamani kukifanya ukafikia huko nje labda ya ushirikina?
Ni kubwa kidogo, yani kuna vitu vingi.